Wakenya, nimeona Ruto, William Samoei Ruto president ameanza tour yake ya Luo Nyanza. Ameanza tour yake ya Nyanza. Alianza na Migori jana. Migori alitoka na shida, alitoka na aibu tele. Yaani wale watu walifanya maajabu sana pale Migori. Leo nimemuona pale Rongo, lakini Wakenya wacha niwaambie, Ruto akienda mahali, Ruto ametrain wale ambao wanachukua picha, yani cameramen, they are trained by William Samoei Ruto. Unapata ya kwamba penye hakuna watu kama Rongo. Rongo nilipigiwa picha na mtu wa Rongo nikatumiwa, nilionyeshwa vile watu hawakuwa kwa hiyo mkutano, lakini yule cameraman wa William Samoei Ruto amekuwa trend. Huyo jamaa anapiga picha alafu ana edit, anaongeza watu wakuwe wengi kabisa ndio aweke kwa social media. Lakini hiyo kora tushajua, hiyo kora tushaijua. Ya pili, hii ndoa ya watu wa ODM na watu wa UDA, hii ndoa ishaisha, imeisha hiyo. Hiyo ndoa imeisha. Kwa nini nakwambia imeisha? Nimeona Farouk Kibet ameandika kwa Facebook page yake, akaandika kwa X. Farouk Kibet anasema kwa nini William Samoei Ruto alirushiwa kiatu huko Nyanza, mpaka akasema hiyo inaonyesha watu wa Nyanza hawataki William Samoei Ruto na watu wa Nyanza wanadanganya William Samoei Ruto, hawako na Ruto. Mimi namwambia Farouk Kibet, hiyo kitu umesema ni ya ukweli kabisa. Watu wa Nyanza wanadanganya William Samoei Ruto, wa UDA wanadanganya William Samoei Ruto. Watu wa ODM wanadanganya William Samoei Ruto. Wale watu wa Nyanza wako na William Samoei Ruto ni viongozi, sio wananchi, ni viongozi, sio wananchi. Sasa Farouk Kibet, kwa taarifa lako, viongozi ndio wako na William Samoei Ruto, sio wananchi, kwa sababu viongozi wanapata pesa kidogo kidogo kutoka kwa William Samoei Ruto. Na wananchi walikuwa wana expect ODM ikiingia kwa serikali waanze kufanya nini, maisha yao yaanze kubadilika. Lakini hakuna maisha inabadilika, maisha bado iko vile vile. Sasa Farouk Kibet, wacha nikwambie, watu wa ODM wanawadanganya. Watu wa ODM wanawadanganya nyinyi watu wa UDA. Watu wa ODM wataachana na nyinyi, wakishaachana na nyinyi watajoin team ya Riggy G. Mimi nakwambia, nawaambia ukweli Farouk Kibet, mimi siwezi wadanganya. Kama unataka kujua ukweli, angalia Western. Watu wa Western sahii wanasukumwa. Angalia Caleb Amisi. Caleb Amisi alisema jana wako na option mbili, wanampatia Raila Amolo Odinga. Option ya kwanza, Raila Amolo Odinga asupport mtu mwingine, sio William Samoei Ruto. Option ya pili, kama Raila Amolo Odinga atasupport William Samoei Ruto, wameachana kabisa. Wameachana na Raila Amolo Odinga. Na Farouk Kibet, wacha nikwambia, watu wa Western kuachana na Raila Amolo Odinga watahakikisha ya kwamba ODM is no go zone for, yani Western is no go zone for ODM. Western is no go zone for ODM. Sasa watu wa UDA, wacha niwaambie, sahii hakuna kabila mmebaki nayo. Kwa sababu ya nini? Wajaluo wako 50-50. Wakisii washaenda. Hiyo ni story, hatuwezi ongea. Hao wameenda. Washaenda hao, wame decide wako na Matiang'i na watatengeneza party yao. Haya, ya pili, Luhya Land sahii wanatengeneza party yao. Niliwaambia hapa, Natembeya na Salasya wanasukumwa na viongozi kutoka Luhya Land. Na watu hawakusikia, na watu walikuwa nadhani mimi nadanganya. Hawa viongozi ndio wanasukuma Natembeya na Peter Salasya. Na mtashtuka sana, kuna presidential candidate itatoka Western. Na huyo ndiye atapewa backup ile noma sana na watu wa Western.
Na Raila Amolo Odinga umaarufu yake itaisha huko Western. Tukienda Coast, Coast sahii bado wanafikiria waende wapi wafanye nini, kwa sababu sahii bado wanafikiria waende wapi wafanye nini, kwa sababu wao pia wanaangalia vile umaarufu wa Raila Amolo Odinga imerudi chini, hao pia wanaangalia, kwa sababu Kisii mazee, Kisii imeenda. Haya, tukienda Masaini, Masaini bado wako 250-50. Tukienda Mount Kenya, Mount Kenya sahii wametoka, wametoka kabisa. Sasa 2027 William Samoei Ruto ni one term president, my friend. Ruto we bembeleza bembeleza tu malize. Kama unaweza maliza miaka 5 is okay. Kama uwezi au atakung'oa pia sawa. Lakini bembeleza bembeleza au umalize miaka 5 alafu hiyo nyingine, my friend, fikiria tena. Asanteni sana wa Kenya. Thank you very much.